Chukia, kuna watu wameonewa, wakati wewe umetulia, yuko Mungu ambaye anashughulikia.
Adui zako wanapigwa, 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 wanapigwa. Ratatata. Na kurejeshea upako wa fedha, maana Mungu ananiambia nirudishe upako wa fedha.
Bwana atabariki kazi ya mikono ya mtu, na mikono ndio hiyo ninaamuru inapopiga hayo makofi kwa jina la Yesu, malaika kwenye ulimwengu wa roho wanakuletea, wanakusogezea kwa jina la Yesu pesa yako.
Ongeza makofi. Acha utani wewe, acha utani wewe, naona hela hapa, acha utani, acha utani, acha utani wewe, acha utani. Asante, asante. Sikiliza mwanangu, hukutakiwa uwe hivyo. Kama uamini, kama uamini, leo ndio utaamini. Na jana nilijaribu kufunulia maandiko kadha wa kadha ambayo yanasema Mungu yale tunayemuomba alishatupa tayari.
Amina.
Lakini sasa hayo ndio tunayoyaomba. Danieli alishapewa tayari alipoanza kuomba tu. Kwa lugha nyingine, ulipoanza kuokoka, ulipookoka tulishapewa. Ila kuna mfalme wa Ajemi. Ila kuna mfalme wa Ajemi. Mfalme ni rais au ni nchi, yani ni jeshi lililokamilika. Sasa limezuia ishu ya mtu huyu. Tutafika hapo kama sipomwelewa huyu. Tulisoma maandiko na lakini Yeremia. Tulianzia Yeremia 14, 12, 14, alafu 12, 14, alafu tukasoma na Kutoka 17, 14, alafu leo tutamalizia na Wafalme 18 ule mstari wa 39 na 40. Inatosha. Sasa leo nikwambie ndio tunamaliza, yani tunamalizana kabisa, yani kwenye sehemu ya kujenga msingi.
Niliowalithisha watu wangu wa Israeli.
Niliowalithisha watu wangu wa Israeli ni mimi na wewe.
Amina.
Ehe.
Tazama, nitawang'oa katika nchi yao.
Anasema nitawapiga, nitawafyeka, atang'oa.
Amina.
Si atawaondoa. Unajua kuwaondoa ni kistaarabu kidogo. Yaani nitawang'oa. Ukisema atawaondoa, enda kusogea kwa pale. Lakini hii ya kukung'oa hii issue haukutarajia. Yaani haukutarajia from nowhere. Unamsikia mbaya wako pale pale mtaani. Jamani, hii nyumba paka zinatembea sana. Sasa zimenizidi. Kama vipi nihamie Dar es Salaam? Nasema ndiye alichokisema mchungaji. Alichosema pastor. Na kuambia hivi, tumechoshwa kusumbuliwa. Waliokusumbua wanang'olewa. Sio wanaondolewa. Wanang'olewa ama roho ama miji yao au nyumba zao au biashara zao. Aimradi ni majirani wabaya kwa wewe. Aimradi ni majirani wabaya kwa wewe. Aimradi sio watu wema kwako. Nasema hivi kweli na mtu aliyeingia kwenye nyumba hii. Nasema hivi kweli na mtu anayenisikia jioni leo. Nasema na mtu ambaye amesumbuliwa kweli na majirani. Biblia inasema juu ya majirani wabaya, tena sio mmoja, wote, mahala pote. Narudia kusema hii inakwenda kugusa kwenye maeneo yote na mahala popote, mahala ulipo, waliogusa urithi wa wacha Mungu, waliogusa urithi wa Israeli, yeyote kwa jina la Yesu Kristo anang'olewa tena, namuongezea, anang'olewa, roho yake inanyofolewa, Anaona pigo linamwendea pale, naona roho inaenda kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kimbingu juu ya waliokusumbua. Ninaona wanahangaika, wanatafuta njia ya kutokea, wamebanwa kwa harufu mbaya. Kwa jina la Yesu Kristo wametaitiwa kwenye huu mkoa kwa jina.
Sema wii. Ukienda kulala utaota ndoto. Ukienda kulala leo leo utaota ndoto. Ninaamua hata wale ambao hawaotaki ndoto, kutokuota ndoto ni matatizo zaidi. Na kuota ndoto nyingi sana pasipo mfasiri ni tatizo zaidi. Kwa ni afadhali unaota ndoto kidogo kidogo. Kwa na mimi naamuru hata yule ambaye alikuwa haoti leo ataota, ili Mungu amthibitishie ninachosema hapa. Hata wale wasioamini miujiza, leo ninaamuru promotion kutoka mbinguni. Jamani, angalau punguza maneno makali sana hayo, ili wanapokuchezea, wanapokutania. Haleluya, haleluya. Ametaitiwa mtu namuona
Afe kabisa baba.
ukuta kupigwa zambara, hawezi tena, macho yametoka hivi kama glory, yametoka huko juu juu, anashindwa kupumua. Na ninasema hivi, wewe unayeniombea barikiwa sana, na unaniombea vizuri ili niseme vizuri. Yaani nachosema ni hivi, yaani mpaka namaliza hii ibada utapokea simu. Utapokea simu. Sasa mimi sijui kama ni ndugu yako, mimi sijui kama ni ndugu yako, sijui kama mnapendana, sijui kama ni mpenzi wako, sijui kama ni rafiki yako. Mimi ninachojua jirani yako, na hata hapo ulipo na jirani yako.
Haleluya! Alimradi ana uhusiano wa kukuzuru na kuambia hivi, namuona mmoja wao ametaitiwa, namuona mmoja wao ametaitiwa, anashindwa hata kupumua, na wametumwa malaika kina Mikaeli. Hilo jeshi ni hatari mno, na iashiria kwenye ulimwengu wa roho, iendelee kushughulikia. Hata baadaye ukinipigia simu ukiniambia mchungaji ameaga mashindano, nitakwambia tulikuwa wote kusema amina. Unaposema amina, maana yake unasema iwe. Haleluya!
Na kujengea msingi kwanza, ili hawa jamaa wateketee. Mama pale ninaona wachawi walikaa kwenye mti. Sasa mchungaji, mbona naona mimi na macho? Walikaa, walikuwa na kikao wanakujadili na upande huu. Naona walikaa kwenye kikao wanajadili, na ninakupa siri, wachawi ili waweze kukupata lazima watafute majina yako mangapi? Jina la kwanza ni la kwako, jina la pili ni la baba yako, jina la tatu ni la babu zako. Wanatangulia kwanza kabla hawajakuroga, wanapima kwenye ulimwengu wa roho uwezo wa upande wa baba yako na kwa kina shangazi zako. Wanaangalia huyu mtu tusije tukaparamia tukapiga, alafu akawa ana watu ambao watampeleka kwa kina mchungaji Fadhili. Wakishagundua watakachokitengeneza ili wakupate na wakuweze, cha kwanza watatengeneza mafarakano. Shangazi na kwa kina baba kunakuwa hakuna maelewano, ili kusudi watakapokutaiti wewe asiwepo wa kukusaidia, au watakukorofisha wewe na wao, ili asiwepo atakayechukua maamuzi ya kusema twende Ikonda, twende kanisani, twende
Sasa nakwenda kutengeneza kwanza amani.